Na Waziri wa Fedha na Mipango Dkt. Philip Mpango amesema kuwa serikali imeanza kuyafanyia kazi maoni na malalamiko ya wafanyabiashara na wawekezaji juu ya kodi zinazolalamikiwa kwa lengo la kuhuisha ama kubadili kodi zinazoonekana kuwa ni kero. Dkt. Mpango ametoa kauli hiyo jijini Dar es Salaam baada ya kutembelea na kukagua maonesho ya kwanza ya viwanda vya Tanzania yaliyokuwa yakifanyika katika viwanja vya Mwalimu Julius Nyerere na kutoa wito kwa wafanyabiashara na wawekezaji kuwasilisha maoni yao kuanzia mwezi huu.
Mwezi huu tunatangaza, Wizara ya Fedha tunatangaza kwa umma, mtu yeyote ambaye ana mawazo, ana ushauri, ana malalamiko juu ya kodi ya aina yoyote ailete pale, kwa sababu sasa hivi ndio tunaanza utaratibu wa kupanga kodi na vyanzo vya mapato kwa ajili ya mwaka ujao wa fedha. Kwa hiyo hiyo ni fursa, maana kodi zina utaratibu wa kisheria. Siwezi kubadilisha kitu ambacho tumekiweka kisheria kwa sasa.
Wa fedha pia ametoa wito kwa Watanzania kujenga tabia na utamaduni wa kuthamini na kununua bidhaa zinazotengenezwa nchini ili kujenga uchumi wa ndani badala ya kununua vitu kutoka nje ya nchi ambavyo vingi kwa sasa vinazidiwa ubora na bidhaa zinazotengenezwa hapa nchini.
Sasa lakini ukikipenda si mpaka ukijue. Hii ni sehemu mojawapo ya kukifahamu hicho. Alafu sio tushabikie tu, si kitu gani kinatoka Japani bwana, made in Japan ndio. Kumbe tuna vitu vizuri hapa vya kwetu wenyewe, safi, kinatupa kipato, kinatupa ajira kwa ajili ya sisi wenyewe, na pato la taifa linaongezeka.
Hata hivyo, ametoa wito kwa Watanzania wote na wafanyabiashara kujenga utamaduni wa kulipa kodi ili kuijengea serikali uwezo wa kuwahudumia katika nyanja mbalimbali za maendeleo na huduma za jamii. Zaidi ya wafanyabiashara 400 wameshiriki katika maonyesho hayo ya kwanza ya viwanda vya Tanzania yaliyobeba kauli mbiu ya Tanzania tunajenga viwanda sasa.
Tuelekee sasa mkoani Morogoro.